Lady Jaydee, msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava na Afropop Afrika, amefanya maamuzi ya kuachana na muziki. Kulingana na ufuatiliaji tuliofanya kupitia platform za muziki na kurasa zake za mitandao ya kijamii, msanii huyo ana zaidi ya mwaka mmoja sasa hajajihusisha na muziki kama alivyokuwa akifanya mwanzo. Lady Jaydee amekuwa na akaunti mbili za Instagram ambazo ni JideJD na Lady Jaydee Diary, ambazo kama wasanii wengi ambavyo amekuwa akifanya, amekuwa akizitumia kufanya promotion ya kazi zake za muziki. Akaunti ya JideJD alikuwa akitumia kufanya promotion ya muziki wake, na Lady Jaydee Diary alikuwa akiweka picha za matukio mbalimbali katika muziki na maisha yake. Ukifuatilia katika akaunti yake ya JideJD, aliamua kufuta posti zote zinazohusu muziki na kubadilisha maudhui ya akaunti hiyo kwa kuweka posti za matangazo ya product za urembo zinazofahamika kama Love Touch Manjano na Nyumbani Lounge ambayo ipo chini ya umiliki wake. Posti ya kwanza inayoonekana kwa sasa kwenye akaunti hiyo iliwekwa Novemba 2021 ikizungumzia ujio mpya wa Nyumbani Lounge ambayo ilifunguliwa Disemba 2021. Projekti yake ya mwisho kwenye muziki ilikuwa album aloipachika jina la 20 ambayo aliachia rasmi mwezi wa pili mwaka 2021 na baadaye video ya wimbo wa I Love Myself ambao unapatikana kwenye album hiyo ya 20. Kwenye channel ya YouTube ambayo alikuwa akiweka kazi zake ikiwemo albums na singles, haijatumika kwa kazi hizo kwa zaidi ya miezi 11 hadi sasa, na badala yake kuna video chache za matangazo ya Nyumbani Lounge. Kelele za mashabiki wakitaka Lady Jaydee achie kazi mpya baada ya ukimya wa mwaka mzima zikamwamsha na kutoa tamko linalowataka mashabiki wasikilize muziki wake ambao ameshautoa kabla badala ya kuhitaji kazi mpya. Tarehe 28 Aprili 2022 akaandika kwenye ukurasa wake wa Lady Jaydee Diary, nitasoma kama alivyoandika: na wale wote mnaoni stress kuhusu miziki, kuna nyimbo zaidi ya 180 zinapatikana kwenye platform zote duniani: iTunes, Spotify, Boomplay, Deezer, YouTube, Audiomack, etc etc. Ukianza kusikiliza kwa kurudia rudia itafika hadi Disemba hujazichoka. Halafu January unaanza tena upya. Enjoy na tukutane tena 2025 insha Allah. Mwisho wa kile ambacho Lady Jaydee alikiandika. Bila kutoa sababu za kutosha, Lady Jaydee anaonekana kuchoka na kazi ya muziki ambayo ameifanya kwa miaka 20. Akatumia ukurasa huo wa Instagram wa Lady Jaydee Diary ambao ameweka picha akitumbuiza kisha kuandika, kazi ninayoipenda lakini imenichosha, samahani lakini kama nimewaudhi, ila kila binadamu anahitaji freedom. Mwisho wa kile ambacho amekiandika. Lady Jaydee haonekani akifanya mahojiano na chombo chochote cha habari ama kuzungumza kuhusu kazi mpya za muziki. Je, ni kweli kwamba amechoka kufanya kazi za muziki na huu ndio mwisho wake kwenye tasnia? Kauli yake ya 2025 ambayo inamaanisha kuwa atapumzika kwa miaka 5 itatimia ama ndo muziki bye bye? Kama alivyosema kuwa kazi hii anaipenda lakini imemchosha. Tuandikie maoni yako na usisahau kusubscribe na kushare.